Mama ya ngoma ya ya. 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 Mama ya ngoma ya ya.
Yaani utoe tu jibu ya ndio ama hapana. Je, mzee Akolondo amechangia kuwagombanisha?
Pasua, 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 pasua dada mashangingi wasikie, pasua dada mashangingi wasikie, ninenepe sana wanasema.
Bale banasema banakuwa na kunji yabo ni juu banazipenda bo peke, abapende kungana na makabila ingine. Sasa si tunaona tuko batu bamoja baiboizi. Aba batu bote banakuja banakuwa ni basasa, wakati sasa walifika hapa njo balifanyisha kikundi kya mama Boizi Aidao kimebomoka. Kwa nini? Balipenda kikabila, banapenda woshi njo babondo. Si kwa Mungu hakuna kabila, sisi wote ni watu wa baba moja. Sasa wao walipenda kujibagua.
Bina, Tata, Bina, Amedu, Bina, Mama, Bina, Amedu, Batana, Bole, Ole, Shakanene, Kabina, Amina, Bina, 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 Tata, Bina, Amedu, Bina, Tata, Bina.
Ya, sisi lengo letu la kuwa hapa hivi ni mkutano wetu karibu wa nne. Madhumuni yetu ni kwa sababu ya kuprepare fête ya le 8 mars.
Naam. Le 8 mars.
Le 8 mars ni fête ya wamama duniani mzima.
Hivi kwa nini le 8 mars waga mnaionaga kwamba ni muhimu hata kuliko hata mwaka mpya, siku ya kuzaliwa kwa Yesu? Maanake naonaga kwamba hivyo vipindi wanawake waga mkutani kama hivi.
Ya hizo mafête zingine zinakuaga na muhimu wake. Na hii muhimu yake ni fête ya kina mama. Na mama wakati alijisimamia kama mama, aliona awe na sherekea siku yake. Jamani, tunafanya kazi nyingi sana. Tunafanya makazi mingi. Sasa hiyo siku tunaonaga kama tukue huru. Na ndio maana wamama wako hapa shamshamu kutayarisha hiyo siku. Yeah.
Yana lengo kubwa la mwaka huu mmejipanga namna gani? Mna ujumbe wowote au sababu kubwa ni nini hasa ya kuandaa nani sherehe hii?
Huu mwaka nafikiria thème yenye iko mulimwengu mzima ni kuinvertir kwa mwanamke. Yeah. Kuinvertir kwa mwanamke. Yaani ukitaka kuwekeza, wekeza kwa mwanamke. Hauwezi omba.
Yaani ni ule msemo wanaosema kwamba eti kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke anakuwepo nyuma.
Mwanamke anakuwaga nyuma. Hakuna mwanaume mwenye anaweza fanyikiwa kama hana mama nyuma. Na ndio thème ya hii mwaka kabisa.
Mara nyingi nimekuwa nikiuliza hii swali lakini pia tena nitaiuliza. Wanawake kitendo cha, unajua sisi wanaume hatunaga siku za wababa duniani, na kama sijui inakuwepo inapitaga ipo. Lengo la kusema hivyo ni kama inapitaga pitaka tu bila hata kusema kwamba eti wanaume watakutana kwa ajili ya kusema eti waandae sherehe. Lakini pia ulimwengu saizi tukisema Marekani imejaajaa sana haki nyingi sana za wamama. Na ni kama vile kidogo baadhi ya wamama wamekuwa wakizitumia vibaya kwa kuhisi kwamba haki zao ni za kuwaacha waume zao na kujisikia kuwa huru. Hii kama ninyi kundi la wamama mna lipi la kuelezea? Sababu la ninyi kuwa huru ni kwa sababu ya kusema kwamba eti unaweza ukaweze bila mume wako au nini?
Nashukuru tena sana kwa kuuliza swali hii. Jambo ambalo naweza nikasema katika jamii, kila mtu ana muhimu wake katika familia. Baba ana muhimu kama baba, na kwa sisi ambao tunaamini maandiko kama vile Biblia, baba ni kichwa cha nyumba. Haijakuwa mama yupo, lakini tunaamini kwamba baba ni baba, na sisi hatufundishi wa mama kuacha waume zao nyuma, kama vile kusema kwamba Marekani sheria inasema kwamba mwanamke iko mbele. Hapana, tunawathamini wa baba, na ndio maana tunaitwa wa mama, maana wengine wamezaa wameitwa mama ajili iko na mume. Na tunaweza tukaambia wamama wengine Baba kabisa ni wa muhimu ndani ya nyumba, ukiwa naye mshukuru Mungu. Na pia tunashukuru siku hii kama vile wakina mama ni ili tu kusherekea. Unajua mama anafanya kazi nyingi sana nyumbani, ni ili wababa wanatupatia pia na nafasi ya kujipongeza na kutupongeza pia, sema hey mama, siku yako hii furahia na usherekee. Ndio naweza nikasema kwa ufupi, baba tunawapenda sana, tunawathamini kama vile wababa waume zetu. Ndio naweza nikaongea.
So una ujumbe gani kwa wale wanawake ambao wanajisikia kwamba eti wanaweza kaweze maisha bila waume zao?
Kwa wale ambao wanasema hivyo, kila mtu na jinsi anavyofikiria, maana akili ya mtu ndio serikali yake, hauwezi ukamkataza mtu mawazo yake. Lakini tunaweza tukawashauri wa mama, ikiwa kuna mume ndani au baba ndani ya nyumba, kabisa mupe heshima yake kama baba. Na hata wasichana ambao tunao manyumbani, tuwa tunawashauri waheshimu waume zao, maana baba ni kichwe still. Hata kama una kazi, hata kama wewe ni president mwanamke, ila mwanaume anahitajika katika jamii pia.
Nataka nizungumzie tu, nataka niulizie tu kuhusiana kwanza na Congo kwanza. Maandalizi ya ninyi kufanya le 8 Mars, lakini pia katika nchi yetu ya Congo sasa kuna vurugu nyingi ambazo zinaendelea. Lengo la kuzungumzia kuhusiana na makabila ni kwa sababu inawezekana kuna watu wengine ambao kama hutajisikia kujibia basi utasema kwamba huna jibu.
Lakini wacha kwanza niseme kidogo. Oh, wacha kujibu kunini hapa. Wacha tuweke hii chini. Kuhusu hilo swali la kuhusu Congo, nafikiria kama hapa tuko wanawake, hiyo fête ya wanawake ya le 8 mars inakuwaga fête ya kukumbuka wale wote wa mama wenye walipita mumateso kama maviolation, mashida zingine zenye ziliwapitia. Na kwa mwanamke kusimama na mwanamke mwingine aliona awe na jiorganize tufanye fête, na mule mufête inakuaga tunasimama, tunakaa, tunakumbuka wale wenye walikufa na wale wenye waliteseka pamoja. Ndio maana hii groupe iko hapa kuconsoler wale wenye walipitia mu maproblème kama hizo. Na kama nchi kama Congo inapitia mwa hizo problème ni, na hapa tuko Bakongomani, lazima tunalia nabo, na ndio maana tuko hapa tunalia nabo, tunateseka nabo kimoyo, tunaomba pamoja. Ndio hivyo, naweza jibu hivyo.
Haya, twende kwako mama. Asante, ngoja nikufuate kabisa. Wewe? Eh?
Tusikilize swali.
Wiki kadhaa zilizopita Red Pro Media ilipokea kundi la wamama na walifika kwenye vipindi vyetu kwa ajili ya kutangaza pia kuhusiana na siku ya wamama. Mwanzo nilikuwa nafikiria kwamba labda nyote mna kundi moja tu, lakini nikaja kugundua baadaye kwamba ni kundi mbili tofauti. Na sisi kama vile watazamaji tungependa kujua sababu ni nini ya kwamba bana Boise moja imekuwa na kundi mbili ya wamama ambao wanataka kufanya sherehe siku ile ile moja na ikiwezekana saa ile ile moja, labda tu ukumbi tofauti.
Nashukuru sana. Kwanza kwa majina naitwa, kwa jina maarufu ni Mama Liberty. Hilo linajulikana kwa mkubwa na kwa mtoto. Bo, kuhusiana na hilo swala, nafikiria sisi kama sisi hapa hatuna budi ya kusikia woga ya kujitangaza kwa hii kundi, kusimama imara kwa ajili ya kufanya hii sikukuu yetu ya le 8 Mars. Na kuhusu hiyo kugawana mara mbili ilitokana kwa sababu mama kwanza anapata ujauzito, anazaa watoto wawili. Lakini katika watoto wawili kila mtoto ana roho yake. Sura moja lakini roho zinakuaga tofauti. Na ndio maana ilikuwa ni sababu ya watu kukatikana hivyo mara mbili.
Yes.
Hatuwezi tukasema nani ni tatizo fulani haswa kabisa ya kusema kwamba eti tunakatika kwa sababu gani. Hapana. Ilitokea ni hivyo tu, lakini yote tunaipokea sisi wote ni watoto wa mtu huyu, wa mtu mmoja.
Okay. Watoto wa mtu mmoja.
Ndio.
Mimi nitarejelea maswali baadhi kwa sababu niliwauliza na ndio maana nataka pia niwaulize hivi kwamba niangalie kwamba watazamaji washibe na majibu.
Ndio.
Okay? Nimesikia kwenye kundi lenu kwamba mna mchanganyiko wa makabila tofauti tofauti.
Ndiyo.
Na hiyo ilikuwa moja ya sababu pia ambayo iliwatenganisha na makundi nyingine ambao ni Mbondo ambao wamependa kung'ang'ania kwamba wao ni kabila moja la Kibembe ambao wanatakiwa waendelee kuwa kama kundi.
Sisi akina mama wa Idaho tulisimama sisi wote kwa pamoja tuwe na kundi moja ya kutaka kusema kwamba tusherekee sisi wote wamama wote wa kabila zote tofauti. Bo, ikaonekana wenyewe walijisimamia wasimame wenyewe kwa wenyewe kama vile Wabondo, na sisi tukaona hatuwezi kuchagua, hatuchagui, hatubagui kwa sababu atakayenizika mimi simjui. Na kwa vitu vingine vyote, mbona makanisani tunachanganyikana makabila? Kwa nini hapa tusiwe kitu kimoja? Na ndio maana sisi tumeona tuwezi tukaivunja hii kundi ya kusherekea sisi wote wamama wote wa kabila tofauti tofauti.
Nikikuuliza swali na nikitaja jina ya mtu unaweza kumzungumzieje? Ndio ama hapana? Yaani utoe tu jibu ya ndio ama hapana. Je, Mzee Akolondo amechangia kuwagombanisha?
Hapana.
No comment.
Hapana.
Ndio.
Aya.
Hapana.
Tunaenda swali lingine.
Sema no comment.
Ya mimi naweza nikajibu hapo kwa kifupi tu. Nadhani tulipata maidée ya kusema seme tufanye kwanza sherehe ya bamama bote ba Idaho nzima bila kuchagua kabila aiza rangi. Yaani le 8 mars inakwaka Journée internationale de la femme, inakwaka international, haikwaki national. Kwa hiyo inamaanisha kila mama yeyote mwenye anaitwa ni mama ana wajibu wa kusherekea hiyo sherehe. Hiyo sherehe ya le 8 mars sio sherehe ya kabila fulani, aiza sherehe ya rangi fulani, hapana. Sherehe ile ya le 8 mars ni sherehe ya kila mama yeyote ambaye anajiita yeye ni mama, ana wajibu ya kusherekea sherehe ya le 8 mars. Na kwa gisi tuliona kama sherehe ya le 8 mars ni sherehe ya wamama wote ulimwenguni mzima, kwa nini na sisi tusisherekee sherehe yetu ya Idaho yote mzima kwa kila mama yeyote ule bila kubagua rangi wala kabila? Kwa hiyo tulipata ile idea kusema seme hii sherehe hacha tusherekee Idaho yetu yote nzima, tufanye kwanza kitu kizuri cha upendo mu state yetu ya Idaho. Kwa hiyo hiyo ni idea yenye ilitokea na kila mtu alisapoti na kila mtu aliona ni idea mzuri yenye inakusanyisha kwanza wamama wote kusherekea kwa pamoja. Sasa kama kuna vingine hivyo siwezi nikavisemea hapa hivi, wala siwezi nikavisema kwa sababu havihusiani. Havihusiani kabisa. Najua sherehe ya wamama ni sherehe ya kila mama yeyote kwa kabila yoyote ile, sio sherehe ya kabila moja, hapana. Kwa hiyo ndio naweza nikajibu hivyo.
Kwa kifupi ni kwamba unatuacha kwenye swali letu kwamba hautaki kutuambia sababu kuu ambayo iliwagombanisheni ninyi wawili
Hatukugombana
au kuwatenganisheni.
wala hatukutenganishiwa, maana hatukukuwa séparés.
Maana yake kuna kundi mbili saizi sasa.
Hapana, sisi hatuko séparés. Sisi kundi lenye liko hapa ni kundi la wamama Idaho, hatuko state tofauti.
Kwa je, mnawatambua ile kundi nyingine ama hawatambui?
Hakuna kundi ingine, hii ni kundi ya wamama Idaho. Kwa hiyo usinipeleke kwingine, hapa tuko Idaho.
Nao pia walisema kwamba eti hawatambui.
Mimi sijui ingine, najua sisi yote wenye tuko hapa ni wamama Idaho, juu hatuko kwa state ingine.
Kwa hiyo nyote hamtambuani. Asante, tunaenda kwa mama tuulize swali pale. Una lipi la kuongezea pale kwenye nyongezo?
Ndio. Ya, asante sana papa.
Jamani, tukae kimya kidogo tumsikilize.
Nashukuru sana kwa swali ile unasema ya mabikundi vinakuwa viwili umboizi.
Aha.
Kile naweza kusemea ni kweli. Unaona hii kundi kwa hapa ilikuwa kundi ya mama wote wa Boise Idaho. Balikuwa na umoja na upendo. Vile unasema inakabulana ni kwenea ya banapenda kabila yao, abapende kuchangana na banduku wengine. Sasa sisi tunajiona kumbe tukwe watu wote pamoja. Bale banasema banakuwa na kunji yabo ni juu banazipenda bo peke, abapende kungana na makabila yengine. Sasa si tunaona tuko batu bamoja ba Boise. Juu ibo hii kikundi vile mimi naweza kusema nikirudia nyuma ni kia zamani sana. Aba batu bote banakuja banakuwa ni basasa, wakati sasa walifika hapa Njo balifanyisha kikundi kya mama Boise Idaho kimebomoka. Kwa nini? Balipenda kikabila. Banapenda woshi njo babondo. Si kwa Mungu hakuna kabila. Sisi wote ni watu wa baba moja.
Moja.
Sasa wao balipenda kujibagua. Kule kujibagua kule njo kulifashisha hiki kikundi kifanye nini? Kibomoke. Sasa tuliamua tunasema hapana, tuwezi kuikaa hivi. Tuko ba mama, ifo tusherekee siku ya ba mama, ba mama bote ba Boise Idaho. Na kila umoja wote wa mama pale alisikia hii mjumbe alifurahiwa na sasa ni kweli tuchangane sisi wote kwa umoja. Juu umoja ni upendo. Kama unampenda ndugu yako, mtachangana pamoja, mtakulia pamoja, mtasherekea pamoja. Kama unaona kikundi kinajikabula, ni ule mtu ana na upendo. Juu kama unampenda jirani wako, hautamubagua. Tunaona?
Yes.
Hamutauliza mambo ya kabila. Unaona hapa tuiko hapa, tuko tofauti kabila. Tuko kabila tofauti. Sasa vile unasema unakuwa vikundi biwili, ni kweli.
Okay.
Banapenda ya kikabila, sisi tunapenda umoja. Njo kwa maana hivyo unatuona si mama bote tuko hapa. Ni umoja na bengine bafiki. Na bengine bafiki. Tuko ba mingi sana. Ni kweli hiki kikundi kama kinakuwa na upendo na kitaendelea sana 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 sana.
Okay.
Juu hata mwanzo kilikuwa na upendo wa kweli. Shida ya umoja na umoja. Shida ya mtu mwingine mwingine atafika.
Kwa hiyo kwenye maelezo yako ni kwamba ninyi ndio mlianza kabla hata ya Mbondo.
Ndio.
Basi kama ninyi ndio mlianza kabla ya Mbondo, maana yake kwamba ninyi ndio baba na mmekuwa na watoto sawa na kuwa wanajitoa toa. Sasa okay.
Sasa wale ndio papa.
Labda ndio swali la mwisho labda nikuulize ni kwamba kama imekuwa hivyo kwamba kuna baadhi ya watu watakuwa wanajitoa toa kwenye kundi yenu, mnajipangaje hivi kwamba isitokee tena? Wabondo wameshajitoa, labda pia itafika kesho labda Wafulero nao pia wanajitoa, Wanyindu watajitoa. Na mara nyingi labda nakumalizia ni kwamba bana, mara nyingi inachofanyaga mtengane waga ni maneno maneno.
Asante sana kwa swali.
Sasa mnajipangaje na hilo swala?
Ndio, asante sana papa. Kutengana ni ubaguzi. Unajua kweli watoto wa mama moja abakose kutengana, banakombana, lakini banarudia tena fasi moja, banaongea, banaelewana, ile maneno yafanya nini inamalizika. Juu tuko banadamu, tunaishi katika dunia ya zambi, tunaweza kutengana, tunaweza kukombana, lakini turudie fazi moja. Unaona? Kama tunarudia fazi moja inaonyesha upendo. Bale banajibagua wanapenda ni kabila. Sasa sisi atupende kabila, tunasema si wote tuko watoto wa mama moja baba moja.
Mmoja.
Ndio pale tunaisha na hiki kundi hivi tunaanza, atupende tena kukablana, sema mtu fulani ataenda tena afanye kikundi fasi nyingine, hapana. Tukiangalia vizuri sasa wengine wakati walijibagua tulibakia kimya, tulimuonyesha tu Mungu kweli ile upendo ya kale tunapenda utulurishie tena. Tulianza paka kuombea Mungu atusaidie ile upendo tena irudie, na Mungu tena anafanya neema hii upendo tena fanya nini inarudie. Kwa hivyo hatutapenda tena tubaguane. Kama kuko shida ya mtu umoja na umoja, aite ndugu yake, tuikale chini tuongee, tumalizane, kwa sababu tu watoto wa mama moja baba moja.
Asante sana. Naam.
Ya mie naye
Haya mama, twende kazi. Nyongeza.
ya mie ndani nilikuwa napenda niweke mwangaza hapo juu ya makabila.
Naam. Ushajadili kwamba unataka sasa tufungulie. Haya, twende kazi.
Ya nataka niweke wazi hapo juu ya makabila. Najua gisi tulisema kweli hii kundi haina maana hii kundi inachanga makabila yote. Mimi ndio nilipata idée. Na wakati nilipata ile idée, haikukuwa idée ya kutenganisha kila mtu atoke kwa kabila lake.
Okay.
Hapana. Kama mimi niko Mbembe na nitabaki kuwa Mbembe kwa kabila langu mimi la Wabembe. Na katika kundi ile yetu ya sisi Wabondo niko kama vile Mbondo. Na Hii sherehe ni sherehe ya watu wote. Kwa hiyo kila mama hapa ana kabila yake. Hii sherehe haiko sherehe yenye tatuma we kama uko Mrega utoke kubarega, wala mimi Mbembe nitoke kwetu kububembe, wala Mfulero atoke kubufulero, aiza Mbangubangu atoke kububangubangu. Hapana. Hii ni sherehe yenye inakusanyisha wamama wote wa kabila zote. Kwa hiyo haikatazi wewe kutoka kwenye kabila lako. Pale ndo nataka nitie mwangaza. Haikatazi wewe kutoka kwa kabila lako. Hii tulifanya inyo, manake upendo tu wa sisi tukue pamoja bila kubaguana, lakini usitoke kwa kabila lako. Kama kuna marenyo ile ya kabila yako unapashwa upartisipe kama kawaida, na kama kuna michango ya kabila yako unapashwa uchangie kama kawaida. Haikukuya kutoa mtu pa nafasi yake aende nafasi ingine.
Unajua maelezo yako ni kama vile kidogo yananipatia maswali licha kwa sitaki kuendelea sana. Lakini ngoja nimalizie tu hata mbili tatu hivi. Je, ni kwamba unawasapoti labda wale ambao wamejisikia kwamba wasiungane na kabila yenu na nani na kundi yenu wajifanyie sherehe hii kama vile tu kabila moja? Unawasapoti wale ambao walifanya vile?
Naweza nikasema kila mtu anafanyaga kile kenye yeye amejisikia.
Okay.
Hata kwenda kuvikao vyetu vya makabila, sio mtu akwagia na kazwa. Mtu anaendaga kwa vile gisi amejisikia, leo nitaenda kukikao, wala leo sitaenda, leo nitafanya hichi wala sitafanya. Kwa hiyo kila mtu ana vyake venye anajiamulia. Najua gisi nimetia mwangaza, hii ni sherehe ya kutia wamama wote kukua pamoja. Tena ni sherehe ya wamama wote ulimwenguni mzima, haibagui wala ichagui. Kwa nini tusiwe na upendo wa kusherekea sherehe kwanza makabila yote kwa pamoja?
Mimi la kumalizia hivi kwamba ni waruhusu mtupatie kidogo burudani, maana yake ndio hivyo watu wameshakaa sana. Kwa niaba ya Red Pro Media tunawashukuru na tunawaomba kwamba muendelee hivi, lakini pia tunaendelea kuiombea ile kundi nyingine isikufe, hivi kwamba upinzani uendelee kuendelea zaidi. Maana yake upinzani ukiendelea ndio inazidi kufanya changamoto. Mimi najua kwamba hiyo siku ni siku ambayo mtapenda kwamba muoneshe kwa maana
Hapa hakuna upinzani.
Ngoja hii ni ujumbe wa Red Pro Media kwamba siku ile najua kwamba mtajipanga kuhakikisha kwamba ile kundi nyingine isiwazidi, na wao pia watajipanga hivi kwamba ninyi pia msiwazidi, na kutokana na hivyo mambo ndio itazidi kuchangamka.
Hapa.
Panapokuwa na mtu kidogo ambayo labda mnashindana shindana naye, ndio vitu vinakuwa vinachangamka. Sema tuombi tena kundi lingine la tatu lijitokeze.
Ni kama Alikiba na Diamond.
Au labda
Mwa baba bondo abae bototelo boto Mauna pelo e pelo e pelo e chisalo mulelele pelo benu babondo pelo benu e pelo e chisalo mule
Pelo e, pelo e, pelo e, chisalomule. Pelo e, pelo e, pelo e, chisalomule.
Mauna pelo e pelo e pelo e chisalo mule pelo e pelo e pelo e chisalo mule Mauna pelo e pelo e pelo e chisalo mule Mwakutamina mbika chimwakutamina mwakutamina mbika chimwakutamina Kongo yetu. Mwakutamina mbika chimwakutamina mwakutamina mbika chimwakutamina Kongo yetu. Benue atunara dunia e yo ye ye tunara dunia e bamenye tunara dunia e ye ye tunara dunia atunara dunia yo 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 tunara dunia bamenyo.
Yakuta yakuta yakuta. Lemba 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 lemba.
Kapai Bialo Makiese. Ndama Kamolinga na Swede.
Komba komba ye, komba komba. Ah, komba komba. Hello.
Mokili ngunga mame amokili ya batwe amokili ngunga mame keba mokili ya batwe keba ama keba mama uzalaka na siansi keba ama keba ma uzalaka na siansi yo.
Kevani zonga na ndako, mama zonga na ndako. Likambo ya koyoka pichu, lukango na se na miso masuwa ye. Likambo esali ngai pasi, okei otiki nga na bana keba ye. Babotolinga motema, amour nasala nini baba ye. O nzoto eboyi masumu, eske ke baza mokristu.
Muniambie niko aye. Muniambie niko aye. Niko sawa. Unapendeza wapi? Sakame. Aye, hivi bien. Na nikale vivi.
Tumbo inasema shauri yako.
Tumbo.
Na mimi mpenda maswali ni kuache tu hivyo hivyo kweli? Umevalishwa na nani?
Hapa nimevalishwa na Feza Fashion.
Feza Fashion.
Kunivalisha leo
Kwa mtu ambaye anapenda pia kupendeza kama wewe, atatafuta hiyo nguo wapi?
kwa Feza is Fashion.
Ni ngapi mama? Kama hutojali kusema bei yake.
Aitafute pale ataipata. Kwa Da Feza is Fashion.
Na kama hutojali kusema bei yake ni ngapi mama hiyo nguo?
Hii hapa inauzwa $200.
$200. Jamani, mnaona kwamba hiyo nguo inafanana na $200 kweli? Asante, asante. Haya, twende kazi mama.
Ya, hii ni kundi ya wamama wa Idaho. Tuna sherehe ambayo tunaandaa le 8 Mars. Itakuwa tarehe 9 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo tunaalika kila mama yeyote ule haje kusherekea pamoja na sisi sherehe yetu ya le 8 Mars. Itakuwa le 9 samedi. Tunasherekea sherehe yetu ya wamama ulimwenguni mzima. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye iko na rafiki aende kupasha habari kule, na tunaalika kila mtu wote ule aje tusherekee pamoja kwa upendo, kwa amani ya kukumbuka bamama benzetu bebalipita matatizo makubwa. Kwa hiyo hii ni sherehe yetu kabisa ya wamama. Tunaalika kila mama afike tusherekee pamoja, na kila mtu haje na bwana yake, mweko na boyfriend akuye na boyfriend, mweiko na bwana.
Kama kuko mtu mwenye atavalishwa pete hiyo siku.
Na Da Feza Fashion iko pale juu ya kuvalisha wamama, wa baba, watoto, kwa yeyote ambaye ana haja ya kuvaa kupendeza, njoo kwa Da Feza Fashion. Iko na nguo zote za kila aina, makanzu kama haya, vitenge, maseruti kama hizi, kila kitu kiko kwa Da Feza is Fashion. Kwa hiyo inapatikana Meridian, Idaho, na namba yake inaitwa 208-509-7155. Okay, asanteni.
Haya, tumemaliza.
Cloud Hair Days with the volumizing shampoo and conditioner duo from Native Hair.